Mwanamke mweupe akipita barabarani, wamekaa wanaume, akasahau tu hata kama nguo kakaa, yani ameiachia tu tofauti hivi, ataumiza sana akili za wanaume, hata kama mwembamba hana shape. Mwanamke mweusi hashtui sana, aidha awe na shape ndo anaweza akastua sana. Yani sasa na sisi wanawake tunapenda wanaume weusi sana, sikwambie mtu mwanaume mweusi, yani hata kama unamintroduce kwa mtu, huyu my husband, unajua tena yani mrefu, hata kama akiwa mfupi kidogo, yani yule mwanaume mweusi ana mvuto fulani ile unamtambulisha kwa watu, yani anaonekana mwanaume.
Mrefu fulani.
Unajua kama sasa hivi mambo yamekuwa mengi, hao wanaume weupe yani wanakuwa na mambo mengi, yani wanaume weupe ni wana mambo mengi sana.
Na mambo mengi.
Kwa hiyo yani mimi siwafagilii sana. Yani
Mambo mengi ambayo wapo nayo kadhaa ambao hupendezewi nayo kwao ni yapi?
unakuta mwanaume analamba lips. Uone TikTok, unaweza ukaingia TikTok ukakuta yani mtoto wa kiume analamba lips. Fuatilia, umekuta clip yoyote ile, yani mtoto wa kiume mweusi anahangaika na mambo la lips.
Huwezi
Umemwona? Yani sijaona, sijui.
Bwana, kuna mrembo mmoja nilifanya naye interview, akaniambia saa yeye kwa jinsi ambavyo amelelewa na wazazi wake hawezi akaolewa na mwanaume bila milioni 200, kwa maana kwamba wazazi wake wamemlea kwa gharama sana. Sasa nikimwangalia Sasha naye na nikimwangalia yule nikasema da, sasa Sasha si atakuwa milioni 100 kadhaa naye hivi fulani hivi. Hii kwako iko vipi?
Hapana, mimi kwanza siwezi kumuumiza mtoto wa watu kiasi hicho. Mimi mwenyewe maskini. Mimi labda kwa mimi kama mimi mali yangu nikitaka kuolewa sasa hivi milioni 20 basi.
Sawa bwana Sasha, mimi bwana nikiwa kwenye interview huwa napenda kujua kuhusu outfit, mtoko wako wa siku. Tuanzie na mtoko wako huu wa siku ambao umeutinga leo. Nywele hiyo imekosti kama shilingi
Hii nywele nimesuka imekosti shilingi 300,000.
300,000. Hii sijui ni gauni sijui
Hii ni nguo niliagizia jumla, nilichukua gauni peke yake 400,000.
400,000. Na nywele 300,000, 700,000 fulani. Hizo heleni pamoja na hiyo sijui ni cheni
Cheni nilinunua 300,000 pia.
300,000. Milioni 1 hiyo.
Kwa mfano hii saa kama unavyoiona hii, si unaiona saa ya kawaida? Hii saa ni kama ya Kiba. Niliagiza kutoka Marekani.
King Kiba.
Kiba huyu. Niliagiza kutoka Marekani.
Ilikosti kama shilingi
$1,000.
$1,000. Sawa. Kwa hiyo inawezekana kwenye mtoko wako wa leo kitu cha gharama sana ni hii saa.
Yaani hii saa ndio imevunja rekodi. Mtu akiiona hapa anaweza akasema ni ile ya kawaida.
$1,000. Hebu wawekee vizuri nilivyoiona.
Hapa. Ukiona unaweza ukafikia zile za bei cheap.
100,000, laki na ishirini.
Zile za 50,000 Kariakoo, 100,000 zile.
Hii sio.
Lakini saa imetoka nje.
$1,000.
$1,000.
Hatari. Sawa, yes bwana, mambo vipi? Karibu kwenye time ya mastori ndani ya kamera ya Carrymastory TV. Madam Sasha, moja kati ya dada yetu ambaye anapatikana kwenye kiwanda cha Bongo Movie akiwa under Chuchu Hans. Anafanya poa sana this time. Nikaona bwana kamera ya Carrymastory ipite, ipige naye story mbili tatu. Of course pia ni kuhusu kile ambacho kinaendelea kwenye trending ya wasanii wa industry hiyo ambayo yupo pia Sasha ya Bongo Movie. Tunaona kile ambacho kinaendelea kati ya Elizabeth Michael Lulu pamoja na Mimi Mars, lakini pia na mmiliki wa tamthilia ya Jua Kali ambaye amembadilisha mhusika kumtoa Mimi Mars na kumuingiza Elizabeth Michael Lulu. Kupitia mitandao ya kijamii, comment, stories zimekuwa ni nyingi sana. Tukaona bwana Madam Sasha ambaye pia yupo kwenye kiwanda cha Bongo Movie atie neno lake bwana, naye tumsikie kuhusu hicho ambacho kimeendelea kwa wasanii wenzake ambao wapo kwenye industry moja. Madam Sasha, uko poa ndugu yangu?
Poa mambo.
Mungu anasaidia.
Poa.
Unasemaje Chuchu Hans?
Safi.
Mungu anasaidia.
Safi tu niambie.
Sawa bwana, kuna mengi ambayo yamefanya nikutafute, lakini moja ni trending story ambayo inaendelea ya Jua Kali, Lamata kumbadilisha mhusika ambaye alikuwa anafahamika kama Maria kwenye Jua Kali, ambaye ni msanii anaitwa Mimi Mars, kumtoa na kumuingiza Elizabeth Michael Lulu kwenye ile nafasi ambayo alikuwa anahusika Mimi Mars. Kwako kama msanii wa kiwanda cha Bongo Movie, kama msanii ambaye pia unafanya sanaa, hii story kwako umeiona imekaaje au pia umeichukuliaje?
Kwangu mimi kwa kweli naona kama haijakaa sawa. Pia kwa upande wa Mimi Mars, mimi naona haitokuwa imemuaffect sana kwa sababu Mimi Mars ni mwigizaji pia ni mwanamuziki. Kwa hiyo hatokuwa na yani hatokuwa ameathirika sana, lakini kwa upande wa Lamata alichokifanya sio kitu kizuri. Huwezi kubadilisha character katikati ya story. Vile vile pia anapoteza ladha ya series. Hata kama series inakubalika kwa Tanzania, watu wanafanya vizuri, lakini kuna muda itafika watu wataona kama vile kuna ubabaifu fulani. Mimi nafikiri pale inawezekana labda kuna intrafu fulani imetokea kati yao na Lamata. Naona mpaka kufika kumtoa yeye Mimi na kumweka Lulu, kuna kitu ambacho kinaendelea kiko nyuma ya pazia. Na maana yake sio kawaida mtu kumbadilisha katikati ya story. Hii kitu huwa inaleta ukakasi. Unaona, kwa hiyo yani mimi nimeona hapo hajafanya vizuri Lamata. Haiwe sio vizuri kumbadilisha mtu karakta yake katikati ya story. Ni afadhali kama ni episode nyingine. Unajua ni rahisi sana Watanzania kutokukujaji msimu mwingine, kwa sababu nafikiri kwamba kuna series ni nyingi tunaziona hapa tunazifuatilia, nafikiri mnafuatilia. Tunapokuwa kwenye series, kama mtu amekukwaza, hata kama imetokea mmepishana, mimi nafikiri wanasubiri episode. Unaona, ili kuwafumba wale watazamaji kwamba hapa katikati hakuna shida, unaona, lakini katikati ya story hapo amekosea Lamata.
Inaonekana kidogo kuna tatizo.
Kuna tatizo.
Kwa upande wako umeona haijakaa sawa.
Haijakaa sawa kabisa. Hata kama alikosea haijakaa sawa.
Sasha bwana ni mwigizaji kwenye kiwanda cha Bongo Movie. Nasikia Bongo Movie siku hizi mna hela sana nyie. Yupo mmoja juzi anasema bwana yeye hata akiumwa akifanyaje hataki mtu amsaidie. Maana si anaigiza analipwa hela. Sasa anafanya kazi za nini? Makoto ni mengi sana Bongo Movie.
Hapana. Maokoto ni ya kawaida tu. Inategemea na series na nafasi uliyoipata. Of course yanatosha.
Lakini unaweza kumudu mambo yako na mambo yakaenda vizuri.
Unaweza, unajua sanaa ni kama kazi nyingine. Sanaa ni kazi kama kazi zingine.
Mara mwisho kulipiwa kodi ya nyumba na mwanaume ilikuwa ni lini?
Mara mwisho kulipiwa kodi ya nyumba sikumbuki.
Kumbuka. Lakini ulishawahi
Nishawahi kulipiwa.
kulipiwa, ilikuwa ni shilingi ngapi?
Milioni 2.
Milioni 2. Ambayo ilikuwa kodi ya muda gani?
Miezi 6.
Miezi 6. Kodi ya nyumba miezi 6 ulilipiwa milioni 2. Maana kwa mwezi ulikuwa unalipa shilingi ngapi?
Ndio upige hesabu. Ndio upige hesabu mwenyewe. Wewe piga mwenyewe hesabu. Na ndio nyumba nayoishi mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi. Kuna sababu yote iliyofanya mzee akakata kulipa kodi.
Hajakata na nilipia.
Bado anakulipia.
Bado nalipia.
Au uniambia hukumbuki kwa.
Mwanamke kujilipia kodi bana, mimi nasema kwamba ni ujeuri tu. Kawaida ya mwanamke kaumbiwa kutunzwa. Unaona? Kama SMS una date na mwanaume hawezi kukusupport, huyo sio mwanaume, kwa sababu lazima mwanaume akusupport. Hata kama ukiingia kwa, sio kwamba labda afanye vyote. Unajua mwanaume ukiwa naye kwenye mahusiano mkakaa ndani ya miezi 6 mwaka, hajui unaishi wapi. Yaani anatakiwa mwanaume ajue unaishi wapi, unalala wapi, unalipa kodi vipi, unakulaje.
Unakulaje?
Kwa ni aibu mwanaume kwenda kuingiza labda kuingiza gari kwenye nyumba ambayo hajui nani analipa kodi. Unaona? Na ni wewe mwenyewe sasa maamuzi yako. Unajua kuna wengine, unajua kwenye haya maisha tunaambiwa kwamba kuna, yani usije ukasema tu kwamba wanawake sasa hivi ni malaya wanapenda hela. Hicho kitu hapana. Ni isikose kama sisi wasanii wanatutafasiri hivi. Kwa sababu mimi naweza nikakataa, kwa sababu kama kwa nini unamdate mwanamke ambaye si level yako? Kwa sababu una
Yaani hii inaenda sasa kwa mwanaume ambaye anasema wanawake wanapenda sana hela ni wengi ni malaya.
sababu yote hiyo inakuja kwa sababu hana uwezo. Isiko labda umemuomba kodi, labda natolea mfano. Naomba kodi milioni 1, milioni 2 niongezee, si ndio? Atasema hana hela nini. Na wewe sasa na wewe unahitaji kulipa kodi.
Unaona? Sasa yule mtu atakaposhinda ataanza kutaka, yule wanawake wanapenda hela, malaya yule anapenda, kwa sababu yule si malaya bali wewe umeingia si level zako. Tafuta mwanamke wa level yako, uache kuita wanawake malaya. Hakuna mwanamke malaya.
Yule dem sio bwana, yani kaniomba 500,000 juzi tu.
Haiwezekani, si level yako. Unaona, kuna mwanamke anataka kulipiwa kodi. Kuna mwanamke tu anataka mapenzi. Mwingine kama alivyosema Vunja Bei, kuna clip yake naona kwamba yani kuna mwanamke anahitaji labda kwenda Dubai kupanda nani helicopter. Mwingine anataka kulipiwa kodi, mwingine anataka mapenzi tu yani. Sasa chagua mwenyewe, kuna option 2 3, unachagua mwenyewe na unaangalia mfuko wako. Kama wewe
Wewe unataka ambaye unaenda kupata mapenzi tu usihudumie.
ni wewe wapo. Kwa hiyo yani wewe mwenyewe na mfuko wako. Kwa hiyo yani hiyo mimi naweza nikakataa kusema kwamba hakuna mwanamke malaya. Ni bali tu watu wanataka wanawake ambao si hadhi yao. Unaona, hakuna.
Kuna yule mwanaume sasa anasema, "Ah, mi dem bwana ambaye anaombaomba hela simpendi kabisa, yani sitaki kudate na demu anayeombaomba hela." Au wanaume wa aina hiyo tunawaambia.
Mimi nasema kwamba sasa muombe nani? Wewe una demu wako, kwa sababu mimi ninavyoona, kwanza kabisa ukiwa na mwanamke hakuombi pesa, huwezi kupata chachu ya kutafuta. Unatakiwa na mwanamke ambaye ukiamka asubuhi anakutumia message ile morning message inayofuata, baby ninataka kula kitu fulani, leo nahitaji kula hiki, leo nahitaji kuvaa hivi, weekend nataka kuvaa hivi, weekend nataka kutengeneza nywele hii. Sio, umenielewa? Anakuwekea ile orodha ile kwa wiki, anakuwekea budget ya 500,000. Lazima kichwa kiumie. Humpendi, acha. Na ndio maana mwanaume yoyote yule aliyefanikiwa ni mpambanaji, ana mwanamke ambaye anampa hamasa. Sasa mwanamume, una mwanamke akuombi hela, wewe unajiita ni mwanaume, unamsaidia nini pale? Kipi unachokifanya wewe kwake? Kwa sababu mimi ninavyojua mwanaume halisia kaumbiwa kutunza, kuhudumia. Mwanaume ili ajione ni mwanaume lijari, amhudumie mwanamke. Mwanaume ambaye lijari akimkuta mwanamke wake hata kama ana sendo mpya, hajui imetoka wapi, huwa anaumia sana, anaumia.
Nataka ajue hii hela imeuzwa.
Ila hawezi hata kama anafanya kazi mke wake akimkuta na kile kitu hajamshirikisha. Unajua sisi wanawake tunaweza tukatoka hapa labda nikapitia wapi mjini pale, nikapitia Masaki pale, nikapita pale, nikachukua visendo vyangu hata kama vya 20,000. Nikifika labda nyumbani nikamkuta mpenzi wangu sijamshirikisha. Sawa, najua mimi sinafanya kazi, lakini atajisikia vibaya. Hatakuwa na imani ile kwamba hiki kitu kweli kanunua kwa pesa yake. Kuna ile tu hawezi, hana jinsi. Lakini mwanaume yoyote anahitaji, yani ana wish mwanamke amhudumie. Unaona, ndio maana mwanaume akimwona mwanamke kamzidi kipato, ndio maana mara nyingi unaona ndoa inayumba, kwa sababu sisi wanawake tunajeuri ile kwamba mimi nina hela ataniendesha yule. Kwa hiyo yani yule mwanaume anakosa power. Ukiona mwanaume anazungumza anasema mimi mwanamke si nini, muomba hela ni huyo, bado hamna mtu pale.
Hamna mtu.
Hamna mtu pale. Mwangalie, fuatilia wanaume wote wanaopiga kelele kuhusu pesa. Mwanamke siwezi kumwendesha, ndo wale wale sasa hamna kitu. Fuatilia maisha yake. Ulishakukuta tajiri mtu hata ana pesa yake analalamikia kuhusu mwanamke kwamba mwanamke wangu kaniomba hela kiatu au mwanamke wangu kaniomba kodi.
Mwanamke wangu anaomba sana hela sana.
Uliwaona wapi? Nitajie mmoja. Nitajie mmoja ambaye umewahi kumuona mwenye akili timamu ambaye anapambana. Mwanamke bana akikuomba pesa chachu unaumiza kichwa. Na ndio maana ukiona mwanamke kakuacha kisa una pesa, usitafute mahusiano mengine. Pambana upate pesa, yeye mwenyewe akurejee.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.